It's unfortunate that 40% of our development fund in Embu County is still unutilized. And according to government, the books are saying lack of absorption. Tuko na shida ya kutumia pesa. Tumepatiwa na serikali na itumiki.
Mtazamaji, tuko naye seneta wa kaunti ya Embu, Lenny Kivuti. Na unaona kuna yule mtazamaji mmoja aliyepiga simu kabla tuingie mapumzikoni. Umetuelezea tangu tulipoanza mambo ambayo umeyafanya katika kaunti ya Embu, lakini kile ambacho wengi kinawashangaza ni nini kinachoendelea kati yako na gavana wa kaunti hiyo. Je, gavana wa kaunti ya Embu Martin Wambora ni adui wako?
Far from that. Martin Nyaga Wambora ni rafiki yangu na sio rafiki wa leo. Kazi yangu ya kwanza ya kuajiriwa niliajiriwa na Martin Nyaga Wambora. Kwa hivyo hiyo ni zamani zaidi. Na mimi kwa sababu alikuwa mkubwa yangu, ni mtu ambaye namheshimu, naona ni mtu mzuri, lakini unajua kuwa mtu mzuri sio lazima unajua kila kitu. Na hiyo mambo ya impeachment, kuna watu waelewi impeachment ilikuwa natoka wapi. Impeachment ilikuwa natoka kwa County Assembly. Na County Assembly wakati tulikuwa kwa elections za 2013 kulikuwa na vyama. Mimi nilikuwa kwa chama inaitwa BAS, kwa sababu hata nilikuwa deputy party leader. Na kwa hivyo hatukuwa na majority kwa County Assembly. The speaker of the County Assembly alikuwa na chama moja na Martin Nyaga Wambora, governor, anaitwa Kariuki Mati. Na hata wajumbe wengine wale walikuwa kwa TNA, nina uhakika walikosana na Martin. Na vurugu ilianza pale pale. Wakati sijui ni nini walikosania, wanaweza tueleza wakati huu wa siasa. Na wakati walikosana ikaingia sasa lazima kila mtu achunge mwingine. Kusema kweli, county government ilifanya makosa. Na hiyo makosa sijui kama ilikuwa ya Martin au ilikuwa ya mtu mwingine. Hiyo makosa ndio ilisababisha mambo ya impeachment.
Hiyo ni makosa gani? Kwa sababu wengi wanaona kwamba juhudi hizi zilikuwa za kisiasa, kwamba Wambora hakuwa amefanya makosa yoyote.
Sasa sikiza, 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 sikiza. Ukitaka kujua hiyo makosa, ukichukua Hansard ya both ya County Assembly, sio mara moja, mara mbili. Hata reports zote zile zilitolewa kwa Senate utakuta, kwa sababu sitaki kutumia muda mwingi hapa kusema ilikuwa hii na hii na hii, lakini hiyo yote hata wananchi wanaijua vile ilivyo. Mwenye kumtimua sio Lenny Kivuti, sio senator. Wakati hiyo kesi imekuja Senate, mi mwenyewe nilikataa nilikataa hata kupiga kura kusema aende nyumbani, nika abstain. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa nataka kujiingisha kwa mambo ambayo naona italeta aibu kwa kaunti yangu nikiwa senator wa Embu. Lakini ukweli wa mambo, kulikuwa na makosa, na makosa sitaki kuongea hapa ilikuwa ya nani, na hiyo makosa yote iko volumes.
Tupate simu kutoka kwa Lea Kanini, anatupigia simu akiwa kaunti ya Mombasa. Hujambo?
Jambo.
Asante kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa mgeni?
Na mgeni nataka kumuuliza swali. Kuna mambo hii ya stima wamesema wanawekea watu bure, ambao ni mradi unaendelea wa serikali.
Naam.
Lakini kwetu tangia mwanzo nikiwa primary wamekuwa wakiapply hiyo stima kwa muda mrefu sana, na mpaka leo hawajapata hiyo stima, ambapo wametoa pesa karibu, mwanzo walikuwa wanachanga pesa ndio wawekewe, hawakuwekewa. Alafu saa hii wamechanga pesa karibia 80,000 wakaambiwa watawekewa stima, lakini hawajapata hiyo stima, na waliambiwa kwamba hiyo stima inapeanwa bure.
Naam.
Ndio sasa nauliza, kwani hiyo stima ilikuwa iko mahali kwingine, lakini kule mbele mi naona imewekwa tu kwenye mashule, wenye wanataka kuwekewa kibinafsi Mwambao mchange pesa muungane pamoja mwekewe. Wakaungana watu kama tano, wakaambiwa watoe 80,000, wakatoa, na mpaka saa hii hawajapata stima.
Asante sana Lea Kanini ukiwa Mombasa. Kwa nini hawajawekewa stima kabla hatujarudi kwa hilo swala la Wambora?
Hebu nikueleze. Serikali ya kaunti, kama serikali ya kaunti haifanyi kazi na serikali ya kuu ya nchi, lazima utapata shinda. Na hiyo shida hata Embu County iko. Na hizo shida zote zinafuatana. Hata vile pesa ile inatoka kwa central government vile inatumiwa, kama uhusiano wa serikali kuu na serikali ya county, kwa sababu kuna mambo ingine ambayo sio devolved.
Watu wanalaghaiwa katika hiyo kaunti kwa sababu wanasema walikuwa wameambiwa watoe pesa shilingi 80,000 lakini hadi sasa hawajapata stima.
Sasa ndio sababu wanataka niwe gavana ndio nitatue hiyo maneno yote.
Lakini wewe bado ni seneta na jukumu lako ni kuona utendakazi unafanyika vyema katika kaunti.
Hebu nikueleze, labda ujue seneta anafanya kazi gani.
Seneta anafanya kazi gani?
Kazi ya seneta ni, unajua seneta hata hana CDF. Seneta hana chochote ila kutetea county government. Ukiteta unatetea kile kinapatikana, unapatia gavana.
Na unajua, ndiposa nikakuuliza wewe kama seneta pia wewe mwenyewe umechangia vipi katika kuona wenyeji hawalaghaiwi, kwa sababu huwezi kuwa utakuwa tu na keti bungeni na kutetea ni kuwa macho ya mwenyeji na kuona kwamba utendakazi unafanyika jinsi ambavyo unastahili.
Kwa sababu basi sio kuketi. Aha, hebu nikueleze basi mambo ya Senate na hiyo maneno hata tumeleta hata sheria mpya.
Umechangia vipi katika kutatua hili swala?
Senate ukitetea kama ni vitu vyote, hata kuongezewa hata vitu kama vile anaongea haya stima ya kila kitu, pesa yote ambayo inapatiwa watu ya Senate haiendi kwa senator. Senator hawezi kwenda kwa county kusema mimi nimeleta, kwa sababu yote inapatiwa gavana. Sasa gavana asipotenda, ndio juzi juzi mwaka uliopita tulileta sheria ingine kwa Senate, wawe wanaitwa kushurutishwa na kupelekwa kotini. Nafikiri ushaona hiyo, lakini haijashika moto kutosha. Lazima kuwe na sheria ambayo kama gavana anatumia pesa vibaya, kama gavana afanyi vile anatakiwa, ndio ulikuwa unaona Senate wanataka hata pesa ya oversight. Ndio unajua kuna senator ambao hawana hata pesa ya kutosha ya kutembea kwa county, kwa sababu seneta mmoja anaweza kuwa na constituencies 12 au 9 na iwe iko mahali mbali mbali mbali. Sasa kutembea kila mahali kuona kama gavana anafanya kazi inakuwa vigumu.
Lakini kwa hili swala ambalo limeibuliwa sasa kuhusu stima, watu washalipa pesa zao, hatuwezi kufumbia macho swala kama hilo.
Ndio, hiyo ni kweli.
Wewe mwenyewe kwa sababu unataka kuwa gavana wa kaunti hiyo, ukisema utaboresha utendakazi, umechangia vipi hata kama ni 1% kwa kuona kwamba wamepata suluhu wale ambao hawajapata?
Vile nimechangia kwa mambo ya development, hata na pesa zangu binafsi, hata wananchi wanajua, kwa zangu kibinafsi, sio ya Senate. Hata mshahara yangu ya Senate nilipeana yote tayari, na nitakueleza nilipeana ikaenda wapi.
Lakini hili swala moja hili tunajadili la stima.
Ili la stima, hiyo kazi ya kuhudumia wananchi kutoka kwa grassroots, hiyo ni kazi ya county government. Ile inaitwa devolution. Devolution haikuja kwa sababu ya mtu mmoja, ilikuja ndio kukiwa na county government iwe inaangalia wananchi kutoka pale chini mpaka kwa governor. Na kutoka hapo inashikana na serikali kuu. Kama kuna mambo ambayo haiwezi kufanyiwa na county government, inafanywa na national government.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu umetueleza historia yako na Wambora ni nzuri, mmekuwa marafiki, yeye ndiye aliyekupa kazi ya kwanza, umemsaidia vipi?
Hiyo ni ukweli.
Kwa sababu kile ambacho tunakiona kutoka kaunti ya Embu ni nyinyi kukosoana hadharani. Hakuna kile, mbona usimwendee? Kuna wakati wowote ambao ulimwendea ukamwambia hapa umekosea, rekebisha hivi kama rafiki?
Usuri wa mambo hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, lakini sikiza, mimi kusema ukweli sijaongea jina ya mtu kutoka nizaliwe.
Mbona unatujulisha sisi kule hadharani?
Mambo ya kutukanana kwa hadhara nini nini nini, hiyo hata uangalie, hata wakati nimekuwa MP, hata huko mbeleni, hiyo mi sifanyi namna hiyo.
Lakini kuna siku moja mlifanya vituko na Cecily Mbarire kule Embu na kila mmoja aliona.
Lakini nilifanya nini mimi mwenyewe? Haya, niambie.
Haijalishi wewe mwenyewe ulikuwa pale, kile kilifanyika tulikiona.
Haya, uliona nini?
Kile chote kilifanyika tulikiona.
Niambie, ambia watu uliona nini, kwa sababu kila mtu anajua hiyo story.
Picha ulioidhihirisha ilikuwa nzuri.
Ha?
Picha mliodhihirisha pale ilikuwa nzuri. Wewe pia ulikuwa pale.
Nauliza, uliona nilikuwa pale, uliona nikifanya nini?
Ulifanya nini kuona kwamba ile aibu ilikuwa inajitokeza pale haikuendelea kuonekana?
Uliona nikifanya nini? Kwa sababu ukisema ngoja, ukisema vile nilifanya, kila mtu ambaye ameniambia hiyo jambo, kila mtu anani praise for having been resilient.
Nataka ujibu kwa sababu mimi ndiye kuuliza maswali, wewe ndiye kunijibu kwa sababu wewe ndiye ulihusika.
Kama mtu anakukuta uko na microphone yako, mambo yako, na anakuja kukupoint, si alikuwa anataka nimchape moja ndio niwe mtu mbaya? Si nilikimya? Sio kukimya kwa sababu mimi ni muoga. Ningetaka kumchapa ningemchapa, lakini hii ni mambo ya mbele ya watu. The microphone she was demanding was mine. The function was mine. The equipment was mine. Lakini wakati amekuja nimemwambia karibu, salimia watu. Sasa ya nini kuja kunifitini tena? Wanakuja na walevi sijui 20 ndio walete kuleta fujo. Uliona fujo? Si mimi nilikimya? Au nafikiri singeweza kufanya jambo kama mwanaume? Niambie.
Mtazamaji,
Niambie. Niambie kama vile nilifanya ni vyema au ningemchapa.
wenyeji ndio watakaoamua.
Eh?
Wenyeji ndio watakaoamua. Mimi kama mwanahabari siwezi kuamua kwa niaba ya wenyeji wa kaunti ya Embu.
Okay, sawa. Na najua ataamua hiyo, najua. Nina uhakika.
Mtazamaji, kuna simu nyingine kutoka kwa Moreithi. Hujambo?
Si jambo sana.
Unatupigia simu ukiwa maeneo gani?
Napiga simu kukiwa maeneo ya Embu Manyatta constituency.
Na Manyatta. Shukrani sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako kwa mgeni ni yapi?
Maoni yangu kwa seneta wetu Lenny Kivuti ni kwamba namshukuru kwa vile amekuwa akiendeleza maendeleo hapa na pia kutafutia kaunti yetu pesa kwa serikali kuu.
Naam.
Jambo la pili ni ile lenye ambayo umeongea kuhusu impeachment ya gavana wetu Wambora. Hakuna mahali senator alihusika kwa impeachment. Impeachment ilifanyika kutoka kwa county assembly sababu ya wizi ambao umefanyika mpaka wa leo tunaona unafanyika. Ni vile sisi wananchi sasa hatuwezi kuimpeach governor na sababu tunajua Wambora anaenda. Hakuna mahali senator alihusika. Hiyo ingine mambo ya Karuruma, mahali ambapo kulikuwa na maneno na Cecily Mbarire mbunge wa Runyenjes, alipata senator kwa jukwaa akaanza kutoa kazi. Tunamjua na tunamjua vizuri, ananuanga vijana bangi wanaenda kuharibu mikutano ya wenyewe. Kwa hivyo tunajua ile maneno inaendelea Embu, na tuko tayari ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 tutaamua na senator atakuwa governor. Nashukuru.
Naam, asante sana Martin Moreithi ukiwa maeneo ya Manyatta. Shukrani sana kwa kauli hizo. Umesema kwamba hakuna kibaya ambacho seneta alihusika katika kuondolewa mamlakani kwa Martin Wambora. Mtazamaji, tuchukue kitambulisho kingine kisha tutarejea na majibu zaidi.
This is KTN News.
Mimi naitwa Njoroge Arias Joro. Watu wengi wananijua kama Landlord ama Radi, na hizi nyumba zangu zitadumu kudumu.
Mabati ya Dumu za sasa yameimarishwa kwa kinga zaidi na ya hali ya juu ili kukupatia wewe paa isiyoharibika kwa urahisi na itakayodumu kwa muda mrefu zaidi. Hakikisha mabati yako yana alama ya ubora ya Dumu Zas Diamond Mark of Quality. Dumu Zas, mabati inayodumu kudumu. Bidhaa bora kutoka Mabati Rolling Mills.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza, je, unadhani Seneta Lenny Kivuti anatosha kuwa gavana wa kaunti ya Embu na kwa nini? Asilimia 36 mnasema ndio anatosha kuwa gavana, asilimia 32 mnasema la, na asilimia 32 mnasema kwamba hamjui. Apollo Rama anasema huyo muungwana ataweza na akienda afanyie wananchi wa Embu kazi. Louis Bundi Tony anasema ndio, amefanya mengi Embu, anatetea haki za Wanjiku sana pia anatosha. Edwin Situ anasema ndio anatosha, wacheni Lenny aitwe gavana. Nathan Ngari anasema anaweza, amefanya na bado anafanya mengi. Kuna mwingine Cousin Rude Nicholas anasema hatoshi ngo.
Yeye ndiye amehusika katika ile miradi ambayo haijakamilishwa katika kaunti ya Embu kwa kuchochea MCA kutopitisha bajeti. Ni kweli?
Sasa hata ningetaka niwe gavana ndio tuwe tunafanya na MCA. Unajua MCA inakuwaga ni kama mbunge la county, na mbunge la county liko na speaker wake, na speaker wake na clerk wake wako autonomous. Program za county assembly huwezi kusema ndio unachosea wanaitwa nini, MCA ndio wasifanye kazi. Vile ilivyo Embu kutoka wakati wa impeachment ya Wambora, county assembly hawasikizani na Wambora, na kama county assembly hawasikizani na governor, kazi haiwezi kuendelea.
Wewe binafsi nadhani kwamba Wambora amefanya makosa yoyote? Amekosa kutekeleza wajibu wake?
Ameshindwa na kutengeneza.
Lakini unamuona kwamba amefanya makosa. Tutajie angalau kosa moja ambalo Wambora amefanya.
Ashiki simu, kwa hivyo sasa utajua namna gani? Yeye ni rafiki yangu lakini ashiki simu.
Lakini hata kama shiki simu, tutajie angalau kosa moja ambalo amelifanya katika kaunti ya Embu, ambalo unaliona wewe ndio unafaa
Ile mimi ningesema ya Wambora ni kwamba development ya Embu hajafanya kitu. Kama ni pesa imekuja kwa county, na mimi sitaki kusema hivyo ati kwa sababu yeye ni mtu fulani, sio kwa sababu anaitwa Wambora. Hata akiwa nani fulani mwingine apatiwe hera, tuende kwa serikali kuu tulete pesa ya devolution, na tukienda kuangalia pale nisione 20 billion mahali imeenda, hata akiwa nani, hata akiwa mimi, lazima nilaumiwe. Kwa hivyo mimi mafikira yangu sio laana, sio la kulaumu mtu. Lazima tukiwa na devolution tuone pesa ya devolution imetumika kwa kusaidia wananchi.
Na katika kudai huo uwajibikaji katika kaunti, mbona basi tunaona siasa zinawekwa, siasa za ukabila, inakuwa kwamba ni Wambere na Waembu.
Na
Mbona msisuluhishe haya mambo bila kuingiza misingi ya kisiasa na kikabila ambayo inagawanya wenyeji?
hebu nikwambie sasa, hiyo swala ndio mzuri sana kwangu. Ile moto yangu, kile kinafanya nipate kura kutoka pande zote za Embu ni kwa sababu mwito wangu ni kupendana sana. Hata ukiuliza wote wanajua mi naitangwa tuendane muno. Tuendane muno means we should be loving each other. Sababu yake Embu County, na hiyo ni kitu naambia watu kwa kila mkutano, sio ati ni county ya kabila mbili. Hata ingawa Waembu na Waembere ni wengi, ndio wengi, Embu County tuko na hata Wahindi, tuko na Wakamba, tuko na Wameru, tuko na Wajaluo. Sio watu wa kuvisit, wa kufanya kazi. Wale wameishi kule miaka yao yoyote, miaka sijui 50, 60 years. Kuna kabila zote za Kenya.
Naam, na kwa sababu ni muda unakwisha na nataka ujibu swali moja hapa.
Sikiza, sikiza. Sasa sikiza, sikiza, sikiza. Mambo ya ukabila, mimi huhubiria watu na tumeshikana hata na makanisa. Ndio kama unafikiri, utafikiri we ni Mwembu au ni Mumbere au ni kabila gani, hiyo haikuletei maendeleo kamwe.
Na muda umekwisha, lakini jibu hili swali kwa sekunde chache. John Nyongesa anasema mbona umehamia Maendeleo Chapchap na sio NASA, na mbona uliondoka kutoka kwa Jubilee? Kwa sekunde chache sana.
Ati niende na kwanza sasa nitaenda NASA kufanya nini? Number one, mimi rais wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta wakiwa na deputy wake. Na wakati tulianza Jubilee, mimi nilikuwa mmoja wa waanzilishi wa Jubilee, hata nilikuwa chairman wa one of the subcommittees. Na wakati tumeanza Jubilee, mimi nilikuwa deputy party leader wa BAS, ambayo ilikuwa chama moja zile ziliungana tukafanya Jubilee. Sasa difference imekuja tu kidogo, wakati umeenda kule Bomas tukapanga vile Jubilee itaendeleza mambo yake, vile tutafanya hata nomination, na mimi nikaanza siasa yangu, hata zile picha umeona pale, watu wote ni red, si ndio? Lakini kuna mambo ingine imetokea hivi karibuni kutoka Disemba, wakati tulikuwa natafuta wanachama wa kaunti nini nini nini, siasa ingine duni ikaingilia, na mimi sitaki mapishano, nikahama. Na mahali nimeenda bado president wangu ni Uhuru Muigai Kenyatta, na hata maendeleo chap chap. Kazi yetu ni kufikiria maendeleo kwa mwananchi wa kawaida, na tukiwa Tunashikana na Uhuru. Basi.
Naam, shukran sana mheshimiwa kwa muda wako na kwa kuwa nasi katika taarifa hizi za Jukwaa la KTN. Wenyeji wa kaunti ya Embu wamekusikia na tunakutakia kila la heri katika kinyang'anyiro hiki.
Asante, shukran.
Na tutakuwa tukiangazia ushindi wako au kushindwa kwako baadaye mwezi Agosti.
Hakuna kushindwa kwenda huko. Toa hiyo, tema hiyo chini.
Asante sana. Wenyeji wataamua. Sijakutakia mabaya, nimesema kushinda na kushindwa yote tunakubali katika ulingo wa siasa.
Hiyo ingine hakuna, hakuna.
Haya, asante mtazamaji kwa kutuazima sikio. Sina la ziada, nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa heri kwa sasa.
Okay, shukran.